Likifika swala la collaboration bwana, mimi kwa upande wa Diamond Platnumz na Rayvanny Chui sina shaka of course, kwa sababu hawa watu wakikutana studio afu wakafanya chupa kimoja always lazima kiende au kitembee zaidi, si ndio? Tunaona Diamond alitoa track fulani hivi akiwa kule ndani na Rayvanny inaitwa Tetema, ilienda viral zaidi, lakini pia Rayvanny, si ndio, na Diamond pia walikuja kutoa track inaitwa Vumbi, na kweli ilikuwa ni vumbi huko kitaa. That's why na kiri kusema kwamba Rayvanny na Diamond Platnumz wakikutana studio wanakuwa na combination ambayo ni tamu zaidi na kali kinyama. So kupitia Insta story ya Diamond Platnumz ameweza kututhibitishia track ambayo wameitoa siku moja imepita hivi. Track fulani hivi ya mapiano inaitwa Nitongoze. So mpaka sasa hivi watu wanaendelea kubeng nayo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama TikTok, unajua watu wanafanya challenge za kutosha na vitu kama hizo. So kwenye Apple Music tayari kule nchini Namibia track hiyo ya Nitongoze ni nambari 1, lakini pia kwa upande wa Tanzania kwenye Apple Music ni track namba 2, si ndio? Of course huwa hapa wimbo ni wimbo bado ni lyrics, si ndio? Lakini bado umeshatembea sana, yani unajua unaendesha watu na nini na nini. So kwenye upande wa Audiomack tunajua kwa Tanzania ni track namba 1, lakini worldwide ni trending, yani zile ngoma ambazo zina trend worldwide dunia nzima ni track namba 5 hii hapa kutoka kwa mtu mzima Rayvanny Chui, lakini pia akimpa tag au akimpa shafu mtu mzima Simba Diamond Platnumz. Na kili kusema kwamba sasa hivi mbuga kidogo imezizima kwa sababu Chui na Simba wamekutana afu wakaunda kitu kimoja ambacho kinaenda na kinatembea zaidi. So watu mafansi wanaendelea kufanya challenges tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii eh. Mfano mzuri TikTok, watu wanaendelea kuvaibika nao na vitu kaa hizo. So mimi nikili kusema Bongo Flava naionelea mbali zaidi kwa sababu bado wasanii wa Bongo Flava wanaendelea kuunda mashairi ya kwenda, wanaendelea kuunda mashairi ambayo ni mazuri zaidi kwa ajili ya mashabiki wao wa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, si ndio? Nazungumzia 255. So mimi naitwa Simon Mbura, wengi wanapenda kuniita Morning Mserafu Mr. Code 133, na kusogeza hii hapa story of course kuhusiana na hii hapa track ya Nitongoze ya mtu mzima Rayvanny, lakini pia akimpa tag au akimpa shavu mmoja kati ya mabra zake wakubwa zaidi, lakini juzi miezi kadhaa zilizopita alikuwa ni bosi wake pia Diamond Platnumz Simba. Hapo wote wamekutana ma CEO, ma Chief Executive Officers, huyo kuwa Next Level Music, huyo kuwa WCB, Wasafi Classic Rebel, si ndio? So mimi nakusogezea hii hapa story, tukutane kwenye update zingine. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa ajili ya kupata notification ya mambo mapya ambayo mimi nitakusogezea hapa, endapo kama ukibonyeza maandishi hapo chini yenye maandishi yenye rangi nyekundu yaliyoandikwa subscribe, si ndio? Na alama ya kengele kwa ajili ya kupata update zote. Naitwa Mo himself Mr. Code 133 na sign out kijanja na kibabe zaidi. Nilikuwa na story ya Rayvanny na Diamond Platnumz, track yao kwenda viral na kutembea zaidi.